Kwanza tu niwapongeze kwa sababu wanakimbizana na spidi ya serikali. Wakati sisi tunafikiria namna ya tunaleta utaratibu wa wale watengenezaji wa zile chupa za maji wawe wanakusanya zile chupa kwa fee, kwamba labda mtu akinunua chupa ile shilingi 500 akirudisha dukani anapewa senti 20. Sasa wao wameenda mbele zaidi, wamefikiria product ambayo haihitaji chupa tena. Wameweka aluminium tank ndani ambayo inaweza kuchukua zaidi ya lita 20. Sasa ukiangalia hiyo, magari yote yakifanya hivyo, tuna magari mengi sana. Wakati wa season, high season, tunapata watalii, magari yanakuwa karibu 700 mle porini. Sasa wewe fikiria kama kila gari ina chupa 30 mle ndani. Baadaye nadhani zile takataka hakuna pa kuzipeleka. Kwa hii ni tuseme tu kwamba ni innovation ambayo tunaipongeza sana. Tunawaunga mkono, na kwa kweli magari yote yakifanywa hivi tutafika pahala hatutakutana na chupa ya plastiki kwenye hifadhi zetu za taifa. Kwa hiyo ni hongereni sana. Yeah, nashukuru sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Yeah.
Asante. So what happens with this is unaweza kujaza maji whenever you need, but also when the client is done with the water bottle, kama enda nchini kwake, you give this as a souvenir.
Okay.
You see, so now he's gone out, now you can see a souvenir, for example, Kibo Guides. Another friend of his sees and anaona, this is from Tanzania. So at the same time, it is marketing the country.
Yeah, sure.
Umeona, eh? So we had a high amount of requirements for this. So we had to make sure we make something ambayo is durable. Unajua kwenye rough road, this can get spoiled.
Rough road. Yeah, I can just
So this was our first launch at Kili Fair with yourself over here. And we've got good response from our clients as well. For example, we have got one of our good supporters now is Kibo Guides, tumeanza nayo.
Okay.
Hii ni gari yao. We've got other companies like Sense of Africa. We've got companies like Gosheni Safaris. They're all going into this. In fact, leo watu wamekuja kuona wanataka hii iwekwe kwenye gari yao. The good thing is we've developed this on, sio kwamba ni gari mpya lazima kuwepo, hapana. Hata kama ni gari ya zamani ya RC unaweza kuja kuweka hii.
You can modify, you can modify.
Umeona, eh? So this is what we have launched now for Tanzania.
Okay. Hongereni sana.
Umeona, eh? So nikasema let me show you this one.
Hongera sana, hongera sana.
Eh, asante sana.
Na sisi kwa sababu hii itaondoa usumbufu wa kukusanya plastic.
Ndio. You see plastic kule in the national park there's nowhere to dispose.
Yeah.
Where to dispose it is unknown.
Yeah.
Umeona, wengine watakuwa wametupa nje, wengine hata kama ukiunguza it's spoiling the hali ya hewa.
Yeah, it's spoiling the environment.
Umeona, and this one now will be a solution kwamba kwanza hamna haja kujaza plastic bottles huko nyuma. Number two, you have something that looks more professional, neat.
Yeah.